Ambapo mamlaka ya usafiri wa anga, mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA mkoani Tabora imeaswa kubadili mfumo ukataji wa tiketi kutoka mfumo wa zamani na kuingia mfumo wa kidijiti ili kuepusha malalamiko ya abiria na wapiga debe. Kwa kufanya hivyo, wananchi wakiwemo abiria wanaosafiri sehemu mbalimbali nchini kutoka mkoani humo wataepukana na utapeli na usumbufu kutoka kwa wapiga debe. Robert Kakwesi ametuletea taarifa ifuatayo.
Mkoa wa Tabora unapata baraza la watumiaji wa huduma za usafiri ambapo mabadiliko yanahitajika.
Naiasa SUMATRA iondokane na mfumo wa kukata tiketi manually, twende kwenye digital. Kama tiketi zitaanza kuuzwa online, ina maana abiria anakwenda kwenye kituo na tiketi yake mkononi, then hawa automatically wataondoka kwenye vituo. Wasafiri, wito wangu ni kwamba watimize wajibu wao, hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ambako abiria wengi wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali kwenda mikoa wanakozaliwa, kutoka Tabora kwenda Mwanza, Kilimanjaro, Mwanza, Kagera, Dar, Mbeya. Wahakikishe mabasi yanaenda kwa mwendo ambao hauhatarishi maisha yao. Ni bora safari ikasitishwa kuliko kwenda ukaishia Muhimbili au hospitali ya mkoa wa Tabora.
Sasa kazi kubwa ambayo tutakwenda kuanza nayo, tutakwenda kuanza kwa kutoa elimu kwa watumiaji wa usafiri, ikimaanisha abiria. Abiria wengi hawajui haki na wajibu wao. Mtu yoyote kama usipojua haki yako ni ipi na wajibu wako usipoutimiza vizuri, mambo hayawezi kwenda vizuri.
Uongozi wa mkoa wa Tabora unataka baraza kuwa makini katika kuisaidia serikali.
Kamati hii na baraza kuwa makini kubuni na kujenga hoja zitakazosaidia mamlaka na serikali kujenga miundombinu rafiki kwa watumiaji wa makundi yote ndani ya jamii.
Tumejipanga katika kipindi hiki ambacho tunaingia sikukuu kuelimisha jamii. Kwanza, jamii lazima washirikiane na makundi mbalimbali ambayo yanasaidia katika kufanya usafiri uwe bora na salama. Pia kufanya kaguzi za mfululizo.
Wakazi wa Tabora wanasubiri kwa hamu kubwa kuona baraza likiwasaidia na wao kunufaika na kuwepo kwake.